Kiongozi ambaye anakula chakula cha juu, kiongozi mwenye moyo mkubwa, anapunguza matatizo au migogoro isiyo na sababu. Tuna wachungaji mpaka kwenye matawi, yani ni wakorofi, wana mioyo midogo, wanaleta vurugu. Mnakaa kikao, mnamaliza, anatafuta wachungaji wengine watatu, anaanza kuja kinyume. Huyu mchungaji kiongozi mambo yake sijui yako hivi, yako, analeta mgogoro. Hawa hawafai kuchaguliwa. Ndio maana Biblia inasema msimpe kiongozi aliyeongoka hivi karibuni. Bwana Yesu apewe sifa. Ningesema mambo mengi sana ya twiga, lakini muda sio rafiki. Kwa hiyo kiongozi hutafanana na kiongozi mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo inakuwaga mgogoro mkubwa sana. Kila kiongozi ana namna yake. Rais wa nchi hii Mwalimu Nyerere aliongoza nchi kwa namna ya ajabu sana, kwa namna yake ya pekee. Aliona mbali yule mzee akasema, nikileta Kiingereza hapa haraka haraka nitachanganya watu wangu. Zuia Kiingereza, piga Kiswahili. Tukawa na Kiswahili wote, Kiingereza kikawa kina watu wachache wachache. Tukaunganishwa na Kiswahili. Mzee aliona mbali sana. Ukipita kila kona Kiswahili kinazungumza, kila kona Kiswahili kinazungumza, kikatuunganisha mpaka kesho. Unaweza ukatoka hapa Korogwe leo ukafika Mtwara ukaomba nyumba ya kupanga ukapata. Kama una imani kama ya kwangu, kesho ukapata mchumba ukaoa kabisa bila shida. Si ni kweli jamani? Unaweza ukatoka hapa ukaenda Mwanza ukatafuta nyumba ya kupanga, unazungumza Kiswahili tu. Bwana, mimi natafuta nyumba ya kupanga. Kuna mzee fulani hapa ana nyumba yake pale. Unapewa nyumba. Kama una imani kama ya kwangu unataka kuoa, wiki hilo hilo unaoa. Hakuna mtu anakuuliza. Hiyo ilikuwa kazi ya Mwalimu Nyerere, ikatuleta pamoja. Tunafahamu nchi jirani tulizonazo mambo yanavyokuwa na ugumu. Unafika kwenye mji mwingine utaulizwa wewe ni kabila gani, umefuatilia, utapelelezwa, unaweza ukatolewa mkuku au ukauawa. Nyerere aliongoza nchi katika namna hiyo, akatunza mali tulizokuwa nazo, asilimali. Akamaliza Nyerere akaondoka, akaja Mheshimiwa Mwinyi. Mzee naye alipokuja akaona hii imezidi, kuvaa mawingu, kupanga foleni, hakuna video, hakuna magari, hapana. Mzee akasema ruksa, ruksa, ruksa. Sikawa ruksa jamani. Unataka kula nguruwe, ruksa. Wewe hakuna cha dini yako, wewe unataka kula ruksa. Mheshimiwa Kikwete, kumbe nimemtaja. Kasi mpya, hali mpya. Watu walikuwa shoso, yani watu wanaongea tu, kila mtu anaongea, mifuko imejaa fedha kwa kila mmoja. Akamaliza, kikaja chuma kutoka Mwanza, Magufuli. Si unaona eh? Inafanana hiyo? Haifanani. Watu walikuwa wananyooka kabisa sawa sawa, adabu na heshima. Mzee akasema tuna ndege moja, haiwezekani, uwezo upo wa kununua ndege. Ndege zikanunuliwa, sijui ziko 10 na ngapi sasa hivi. Madaraja yakajengwa mahali ambapo watu walifikiri pagumu, huyu mwanamume akathubutu. Lakini Bwana naye akaona amchukue, akaenda. Baadaye Mungu akatupa nani? Dr. Samia. Alipokuja naye akasema kazi ifanye nini? Iendelee. Nyinyi si ndio wazee wenyewe mnabeba sanduku alafu mnatangulia kwenye maji, alafu tutaweka distance, watu wengine tutakaa mbali. Na Joshua alikuwa nje ya maji. Naona ukichukua tu kwa kawaida, lazima wazee waliambia na huyu kijana hatumuelewi huyu, mwambieni kuna fimbo kwenye sanduku. Akasema sio masuala ya fimbo sasa hivi, sanduku mnalibeba, fimbo inakuwa ndani. Huu ni uongozi mpya, hatufanani. Wakafanya nini? Wakavuka. Wakati wanatumwa kwenda kupeleleza Yeriko, walitumwa watu 12 na Joshua alikuwa mmoja wapo wakati wametumwa na Musa. Lakini kipindi cha Joshua anatuma watu wawili tena kwenda kupeleleza nini? Yeriko. Halafu watuambiwe hata makabila yao, kwa sababu uongozi una tofauti. Kwa mimi nategemea, na tumeona vile mnavyoanza, basi kasi hiyo hiyo muendelee nayo hiyo hiyo. Ndio maana twiga hawafanani madoadoa. Hata wewe na mke wako, hata mimi na mke wangu Christina, hapa hatufanani hapa. Kila mtu ana namna yake hapa.